Umiliki wa mfuko huu utawachukua wavuvi, utawachukua akina mama nitilie, mama lishe, utawachukua madereva wa bodaboda, utawachukua wafugaji, utawachukua vikundi mbalimbali vya maendeleo vya kina mama na vijana. Na niombe kutoa wito, taasisi zinazoshughulika na maendeleo ya kina mama, hapa ni mahala sahihi pa uwekezaji wa wanawake. Taasisi zinazoshughulika na makundi maalum, tumesema hii ni financial inclusion. Makundi maalum, ziko taasisi zinazoshughulika na makundi hayo. Ninaomba sasa, pamoja na miradi mingine kwenye makundi haya, lakini mradi mwingine mkubwa iwe ni kuwekeza kwenye mfuko huu kuwawezesha Watanzania wenye mahitaji maalum waweze kuwa wawekezaji katika mfuko huu ambao unauwezesha kila aina ya Mtanzania kujiunga na kuwa mwekezaji kwa faida ya leo na faida ya kesho. Ninafurahi kuwaambia kupitia Faida Fund kila kitu kiko salama na fedha za wawekezaji wote zitakuwa salama. Tunawakaribisha mjiunge na Faida Fund.